Hospitali gani ilikugundua kama ni positive?
Mara ya kwanza nilienda Magu hapo.
Magu.
Kurudia nilikuwa siamini.
Mm.
Nikaamua kurudia tena, nikaenda Magu jirani tu hapo hapo.
Mm.
Mara ya kwanza nilienda hospitali ya wilaya. Mara ya pili Magu.
Inaitwaje hospitali? Magu. Ndio jina la hospitali au maeneo yale?
Jina la hospitali na maeneo pia, maana ni hospitali ya wilaya.
Magu. Hospitali ya wilaya. Mm.
Nilipogundulika nikaamua tena kwenda kwenye zahanati hapo hapo Magu.
Kuna zahanati pembeni.
Siku nyingine tena tofauti.
Mm. Mm.
Nikaja nikakaa tena,
Mm.
baadaye nikaenda tena kwenye zahanati nyingine ya wilaya ya Kwimba.
Mm. Hapo ndo kaamini sasa unachangamizi.
Na nikawa ninaamini sasa.
Mumeo yupo, yeye alipokeaje hiyo changamoto hiyo?
Alipokea tu.
Alipokea kwa mnaishi kwa mapenzi na kuheshimiana, hakuna mmoja anamdharau mwenzake. Okay. Ndani ya safari ya miaka yote hiyo ambayo ulikuwa positive, ni changamoto gani ulikutana nazo?
Kuna kwanza nilitokeza vipele shingoni, vikawa vinauma sana.
Mm.
Nikakaa baadaye vikarudia tena kama baada ya miaka kadhaa.
Mm. Mm.
Vikawa vimerudia tena hapa.
Mm.
Vilikuwa vinauma sana.
Mm. Mm. Ya vikaondoka.
Baadaye nikawa nimeenda hospitalini, nikawa nimetibiwa nikapona.
Mm. Ni hospitali gani ulikuwa unapata matibabu?
Mara ya kwanza nilitibiwa hapo hapo Magu.
Mm. Mm.
Mara ya pili niliugua nikiwa Mpanda Katavi.
Katavi.
Nikatibiwa huko.
Mm. Kule nako unaishi au unaenda kibiashara au kutembelea ndugu?
Nilikuwa nimeenda kibiashara.
Kibiashara. Unauza biashara gani?
Kipindi hicho nilikuwa nakusanya nafaka.
Ah, nafaka. Mwanza mnalima nini na nini?
Mpunga na mahindi hapo.
Mm. Na mahindi. Lakini kati ya hivyo viwili hasa ni kipi kikubwa zaidi?
Ni maeneo, kuna baadhi ya maeneo yanapatikana mahindi na kuna baadhi ya maeneo ni mpunga.
Mm. Ni mpunga. Okay. Mm-hmm. Umesema sehemu unaoishi ni mkoa gani? Ni kitongoji gani?
Ni wilaya ya Kwimba.
Kwimba. Kwimba, Kwimba. Okay. Kwa elimu yako uliokuwa nayo, mtazamo wako kwenye VVU ukoje na fikira yako ni ipi kutokana na changamoto na nini mpaka umeamua kutoka Mwanza huko Kwimba? Kwimba unakuja Mwanza mjini, nauli shilingi ngapi?
6,000,
Kumbe sio mbali sana, karibu 6,000. Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi sasa hivi nauli?
70,000.
70,000. Kwa hiyo 70, 76. Nieleze. Mtazamo wako na changamoto ulizopitia ni zipi kwenye maisha hayo ya kuishi na VVU katika kipindi chote hicho?
Changamoto zipo kwa sababu wakati mwingine unaugua,
Mm.
na wakati mwingine tu sijisikii tu amani moyoni na nahisi tu kwamba niko hivi, amani inapotea.
Mm-hmm. Network inakata. Mm. Okay. Kikubwa kinachokukera ni amani. Au kuna
Na shida sasa ya kuwa unauguaugua kwa mfano.
kubwa?
Nahisi kama vile wakati wowote yaani siko salama wakati wowote.
Mm. Okay. Hebu tizama hichi kipimo. Mm? Tizama hichi kipimo.
Tazama. Haya, rudishie. Kina mistari mingapi?
Mimi kwa hapo naona sijui mstari mmoja, afu huku mbele tena kuna mstari, sasa sijajua.
Jamani, macho ndo unayo, acha hofu.
Yaani hapo kwa kweli sijajua, maana huku naona kuna mstari mmoja, afu
Pangine ni wapi?
naona imechanganyikana tu.
Wapi?
Huku nyuma huku ulipoweka damu.
Mimi nazungumzia hapo mbele ya damu. Kuanzia hapa, hebu weka hivi. Kuanzia hapa mpaka hapa mistari mingapi?
Hapo kuna mstari mmoja.
Mmoja. Na mtu akiwa na mstari mmoja anaonekanaje?
Ukiwa na mstari mmoja inaonekana kwamba hauna.
Haya, nimekutibu kwa masaa mangapi?
Nimetibu tangu nilipoanza kutumia hii dawa. Nafikiri ni manne. Yatakuwa manne au matano. Acha niangalie saa ngapi saizi. Maana nimeanza kutumia saa 6.
Okay, tuhesabu saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Saa hii saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Saa 11 kasoro dakika 2. Kwa ni masaa mangapi haya?
Masaa 5.
Masaa 5. Wewe ulimjuaje Msigwa? Ulimjuaje Msigwa?
Msigwa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu yuko Arusha. Tulikutana naye kwenye kongamano la Injili. Tukawa tumelala chumba kimoja.
Haya, piga picha. Una simu ya picha?
Sina.
Una simu ya kupiga picha?
Sina. Simu yangu ilidondoka ikawa imemwagikia wino, nimeiacha. Nilipokuwa tumelala naye chumba kimoja, wakati anazungumza, mimi nikamwona anatumia dawa. Nikamwambia, shoga, samahani, naomba kujua hiyo dawa ni ya nini? Akaniambia mimi mwenzio niko hivi na hivi. Sasa alivyoniambia hivyo na mimi nikamwambia na mimi niko hivyo. Ila sijawahi kutumia dawa. Maana mimi nilivyoenda kupima siku ninaumwa. Kwa sio kwamba ninaumwa, nilikuwa na ujauzito miezi kama mitatu minne. Nikaamua kwenda kliniki. Nilivyoenda kliniki nikapima, nikaonekana nina hiyo shida. Nikapewa dawa hizi za kuongeza siku. Niliumia, nikalia sana. Nilipomaliza kulia nikamwambia Mungu, naomba uniinulie mtu ambaye atanisaidia kuniponya hili tatizo bila kumeza dawa za kuongeza siku. Yaani ndivyo nilivyoongea pale hospitalini. Zile dawa wakawa wamenipa. Walivyonipa nikaja nazo mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikashindwa kumeza, nikaingia ndani nikaomba, nikamwambia Mungu, naomba uniinulie mtu hata ndani ya miaka kadhaa atakayekuja kunitibu hili tatizo kwa siku chache, sio kwa kutumia dawa za kuongeza siku. Nikachukua zile dawa nikaenda kuzitupa chooni. Nikakaa hivyo, nikakaa hivyo. Nikienda kliniki wanajua natumia dawa. Sasa nikawa nabadilisha. Nikienda kliniki hii, naenda kliniki, naenda kliniki, naenda kliniki.
Na majibu alikuwa anakupa majibu gani?
Sasa si wakikupima ile siku ya kwanza wanaandika kwenye kadi. Ina maana wanakuacha tu hivyo, utakuwa unafuata dawa.
Haukuwa unarudi kwenye kliniki hiyo?
Sikuwa narudi kwenye kliniki
Ushatembelea kliniki ngapi?
Nyingi.
Nyingi.
Maana nilikuwa na hofu kwamba kila nikienda hapa watanigundua. Kwa hiyo nilianza kliniki mimba ikiwa na miezi 4 mpaka kuja kujifungua. Ni kliniki nyingi.
Na mtoto mpaka sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 10, kako darasa la 5.
Yuko darasa la 5 sasa hivi.
Yaani nilichokifanya tu ni kumwambia Mungu, huyu mtoto hana hatia, naomba unilindie mtoto azaliwe bila shida.
Makanisa sasa hivi ni mengi sana, au madhehebu. Ni dhehebu gani?
Mimi ni EAGT.
MWGT.
EAGT ya Moses Kulola.
Moses Kulola ndo nani tena?
Yupo baba alishafariki muda mrefu. 2013 alifariki mwanzilishi wake.
Ana kipara hivi, mzee wa Kisukuma. Ah, okay. Kanisa liko Mwanza pale. Liko makao makuu yake ni wapi?
Kipindi anaanza yeye alikuwa Bugando.
Bugando. Sasa hivi linaongozwa na nani?
Sasa hivi ni Brown Mwakipesile.
Ah, ndo analiongoza. Okay.
Sasa nikawa tu nimesema Mungu, naomba nilindie mtoto wangu asizaliwe na hii shida kwa sababu hakuijua imeingilia wapi, imeanzaje. Na kweli namshukuru Mungu, mtoto nilimzaa, nikamnyonyesha mwaka mmoja na miezi 8, miezi 6 nikamwachisha. Kaenda kupima hakuwa na shida hiyo. Nikabaki tu mimi najua hivyo. Basi.
Na hakuna mwingine wote anayejua?
Hapana, mume wangu anajua.
Mume wako anajua.
Na ndiye amenituma, na ndiye baada ya kuwa nimepokea taarifa zako nikamwambia. Na ndio amenitafutia hela. Na kipindi nakuja niambia wewe nenda tu. Sina na nenda tu na nauli hapa. Ukifika nitakutumia hela. Ndipo sasa baada ya kuniambia kwamba unanitibu kwa hela kadhaa, ndio nikamwambia amenitumia.
Okay.
Sasa huyo binti baada ya kuwa ameniambia ametumia dawa, mimi nikamwambia binti, kwa kweli moyo wangu haujaguswa kutumia dawa. Sasa ndo siku moja akawa amenitumia namba yako, akaniambia ingia YouTube. Bado nikiwa na simu yangu sasa. Nikaingia YouTube nikakuta kuna baba mmoja amekuja kutoa shukrani milioni 5. Sijui wa wapi huyo?
Amerika.
Wa Marekani. Amekuja kutoa shukrani, anaelezea sasa jinsi alivyokuwa anaumwa. Mimi nikawa nimekaa tu, nikajua Mungu ameshanipa mtu wa kunisaidia. Nimekaa tu hivyo. Wakati mwingine unaugua, wakati mwingine hivi juzi tarehe 1 ilikuwa kwenye msiba wa shangazi. Tumemzika tarehe 1. Tumemaliza tukuzika, nikaugua mimi. Nikaugua sana, nilienda kupima nikaonekana na typhoid. Na malaria ipo juu sana, maana niliongezwa drip sana za maji. Baada ya kuwa nimepata nafuu nikampigia huyo rafiki yangu wa Arusha. Nikamwambia nilikuwa naumwa mwenzio. Akasema bwana wewe umependa kuugua kila siku nakwambia, ndo akawa amenihimiza inuka uende. Nimeongea naye Jumaa. Ndo nikasema Jumamosi hapana, ngoja nianze kujiandaa niende.
Okay. Kwenye mambo ya ibada, mlisema mlikuta yeye ni watu wa kuimba au ni watu wa namna gani? Mko kwenye sekta ipi?
Kwenye mambo ya ibada, kwangu mimi, mimi ni mchungaji.
Mchungaji. Okay. Na yule dada aliyokuelekeza kwangu yeye ni mchungaji, maana yake nini hasa?
Mchungaji niseme ni kiongozi.
Ah, kiongozi.
Mimi ndo ni kama kiongozi wa kanisa hili.
Ah, okay. Basi mimi nikushukuru kwa kuja kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam, na umekuwa na bahati, nimependelea nikutibu kwa muda mfupi. Rudi Mwanza kaendelee na maisha yako.
Ndio.
Hiyo dawa sasa utatumia mara moja ambayo nitakupa kwa muda wa miezi 3. Miezi 3, Mungu akitukutanisha tena tutapima. Hapo tutaagana mimi na wewe rasmi. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa labda tunasalimiana tu, lakini si masuala mengine ya dawa, hapana.
Kwa hiyo
Sijui nimpokee baba anapiga.
haina neno, mpokea.
Hello. Naweza tu lakini. Yaani nataka kuamini na mimi akana kwanza. Nango namala kula na kubekechiwa kufuma na kupila. Nabekechiwa kufuma na kupila. Tubulete kipimo kilonyesha ntu. Ngo nayo mwagala kweli naling'we haha. Aho nashikaga. Haha nang'we. Eh. Eh. Nulonda kunibekecha kipimo. Tuonyeshaga. Sasa unakataa nini? Hatari. Nalipanga kale malidalo. Mm. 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 Sawa.
Haya, mimi nafikiri ni kuruhusu, kama una swali niulize, kama huna ni kuruhusu uende zako ukaendelee na shughuli zako na ufike Mwanza salama.
Mimi kwanza ni kushukuru. Namshukuru Mungu sana kwa niaba yako. Nashukuru sana kwa huduma hii. Naamini sasa umepona. Lakini pia mimi niombe kuuliza kwanza, mume wangu anaogopa kupima. Yeye anasema tu wewe nenda, ukishapona utaniambia na mimi nitafanyaje? Nitaenda. Kwa hiyo naruhusiwa kumwambia aje?
Aje.
Sawa.
Aje, karibu, tunamkaribisha.
Kwa hiyo hapa nimemaliza, hata kama nikienda kupima sehemu nyingine nimemaliza.
Mimi nimemaliza. Sasa sijui, nafikiri ni damu yako au tumeweka yangu.
Ni ya kwangu.
Mchungaji, hiyo ni damu yako. Tumeona mstari mmoja na mimi nimerekodi kwa sababu ya ushahidi. Ila nakupa miezi 3 kwa niaba ya kujiridhisha zaidi.
Ndio.
Mwezi wa 3 ukifika tutapima.
Narudi.
Alafu tutaagana.
Sawa.
Mimi sina hofu kwa sababu nafanya ninachojua.
Sawa.
Kwa hiyo wewe rudi Mwanza ukiwa na amani kabisa, wala usiwe na hofu yoyote. Kapige kazi zako bila changamoto yoyote. Simu yangu ina changamoto ya kupokea kila wakati. Unaweza ukanipigia usinipate, lakini unaweza ukanipigia ukanipata. Kwa hiyo usichoke kunipigia kama una kitu kinakutatiza. Nipigie. Kuna wakati napokea nikiwa sina kazi, kuna wakati na kazi nachelewa kupokea. Kwa hiyo hilo lisikushughulishe sana.
Sawa. Sawa.
Ukinipata nitapokea.
Nashukuru, lakini pia naomba kuuliza, kuna hii shida ya kuota vinyamanyama na yenyewe pia unaweza ukanisaidia?
Hiyo dawa itaondoka.
Sawa.
Itaondoka. Akatumia tu hiyo itaondoka. Baada ya mwezi, baada ya hata wiki 3 unaweza ukanipigia Msigwa, niko kwenye hatua hii au niko vipi. Naweza nikakuelekeza kitu kingine cha kufanya zaidi.
Kingine, swali lingine?
Sijui, labda ni amani imetawala tu sasa, labda niseme nikikumbuka.
Hamna neno, ukikumbuka niulize au sema unachotaka kukizungumza kwangu, haina shida.
Sawa.
Utakie safari njema. Haya.
Kwa hiyo nachukua dawa nyingine.